Harmonize angekuwa na chuki sana na Diamond, asingekuwa anakutana naye anamkumbatia, mara anamfuata anamsalimia. Ha? Hizo interview anaongea akiwa mbali, lakini akutana na Diamond anaongea. Mimi nitakwambia hiyo ukweli na siri ambayo hujui. Ukiona watu wanatupiana maneno vile wanaongea, ni watu ambao wanakubaliana sana. Yaani Harmonize alikuwa anamkubali sana Diamond, na Diamond alikuwa anamkubali sana Harmonize. Kwa hawa watu kitokea wamepishana, kila mtu anakuwa na ndimu. Ni watu ambao wana amani, ni huba.
Yes, karibu tena kwenye Drama Media. E bana, moja kati ya story kubwa ambayo of course alfajiri leo ambayo imeanza kutrend sana ni story ya kwake Rayvanny, ambapo ameweza kupiga story na baadhi ya waandishi wakati anatua tu pale airport akiwa anatokea huko Toronto kwenye mambo ya FIFA na vitu kama hivi hapo, au sio? E bana, sasa Rayvanny bwana, katika miongoni mwa vitu vingi ambavyo alivyoviongea nikaongea kuhusiana na Harmonize, jinsi ambavyo anavyobishana na Diamondplatnumz au the way ambavyo anamchukulia Diamondplatnumz. Sasa Rayvanny ameweza kuweka ubayana kabisa kwamba Harmonize anampenda sana Diamondplatnumz na wanakubaliana wote, yani Diamond anampenda Harmonize na Harmonize anampenda Diamondplatnumz. Kama ambavyo umeweza kusikia hapo mwanzo nilipokuwekea sauti ya Rayvanny wakati anapiga story, na ameweza kufunguka vitu vingi sana. Ameeleza ni kwa namna gani ambapo Harmonize anajitaka awe. Yani message ya Harmonize ilikuwa sio kumchukia Diamond, ilikuwa anataka kila anachokifanya ashirikishwe yeye kama yeye, yani isichukulie kwamba yeye ni kijana fulani wa Diamond ndo kafanya hivi au yeye bila Diamond asingekuwa vile. Of course hiyo ni kitu ambayo haiwezi kufutika, lakini yeye anataka aonekane yeye pia ni big fish, kama ambavyo aisha kujisema kwamba yeye pia ni miongoni mwa wale ma big fish ambao wanafanya poa hapa Bongo. Sasa Rayvanny kazungumza tena kidogo kulingana na hichi sababu yake, msikilize hapa.
Mimi kijana wa Diamond sasa nimeshakwambia hapa, lazima ukubali kushuka. Hata Harmonize kijana wa Diamond. Na ndio maana hata akiongea haichange ukweli kwamba ni kijana wa Diamond, lakini nyinyi mnashindwa kujua message anayoituma pale. Message anayoituma Harmonize, hatumi message kwamba anamchukia Diamond. Anatuma message ya kwamba anataka watu wampicture yeye kama yeye na vitu vyake. Isitumikane kama mtu mwingine aonekane anakuwa mkubwa kuliko yeye.
Of course hicho ni kile ambacho alichokizungumza Harmonize kwa mtazamo wake kwamba anaamini kabisa bado kuna upendo katikati yao, kwa sababu unaweza ukampenda mtu halafu mwisho wa siku akaja akakudisappoint. Kwa hiyo unakuwa kama kuna uchuki fulani hivi inakuwepo katikati, lakini unakuwa unaumia. So hawa ni watu ambao wote wanaumizana, lakini wote wanapendana. Kwa upande wa comment, kwa kile alichokizungumza Harmonize, wewe unasemaje?